Mwanzo 24 mstari wa 60 imeandikwa, wakambarikia Rebeka. Sema wakambarikia Rebeka.
Wakambarikia Rebeka.
Wakamwambia. Sema wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000.
Wakamwambia,
Manake akazae matoto 10,000. Ehe, mara elfu nyingi. Sema mara elfu nyingi. Na wazao wako waulisi mlango wa hao wawachukiao. Sema na wazao wangu wataumiliki, wataulisi mlango wa hao wanichukiao. Maana yake yeyote mwenye chuki na Rebeka, mwenye chuki na Rebeka, watoto wa Rebeka wakizaliwa wana mamlaka ya kumiliki malango ya mafanikio ya adui zake.
Amen.
Maana yake kumbe kuna mamlaka ya kumiliki mlango wa adui. Ukimiliki mlango wa adui, maana yake wewe ndio utakuwa na uwezo wa kumruhusu adui atoke na kumruhusu adui aingie. Ndio maana Yesu akasema amekupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Maana yake unamiliki malango. Akasema na wala malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Maana yake una nguvu ya kuyashinda malango. Yaani wewe ndio una kibali cha kuruhusu kuzimu watoke na kuzimu warudi. Maana yake una uwezo wa kusema malango yote ya kuzimu ya mtaa ama ya mji ama ya taifa yafungwe. Hapata kuwa na mchawi, mwanga, mganga, msoma nyota wa kushuka wala wa aliye kule chini kupanda kuja juu.
Amen.
Kwa nini? Umepewa uwezo. Sasa hapa watoto wanapewa mamlaka waulisi mlango wa wanayemchukia Rebeka. Na unashangaa baraka zina, manake baraka zinahamishwa. Kama ikatokea Rebeka kule anakutana na wifi zake hawampendi, baraka za wifi zinahamia kwa watoto wa Rebeka. Kama ikatokea Rebeka kule shemeji zake hawampendi, maana yake baraka za mashemeji zake zinahamia kwa watoto wa Rebeka. Maana yake wanalisi milango ya adui zao wamchukiao Rebeka.
Amen.
Amina, amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina. Amina.
Na hii baraka Mungu akairuhusu. Maana yake kumbe kuna ulisi mwingine wa kulisi malango ya mtu fulani aliyestawi lakini alikuwa kinyume na Yehova. Amina, amina. Hebu angalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 6. Kutoka sura ya 6. Nasoma Kutoka sura ya 6 mstari wa 8. Imeandikwa, nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova. Mungu anawaambia nitawaleta mpaka kwenye nchi ambapo niliinua mikono yangu kama Yehova kuibariki ardhi ya Kanani. Ile ardhi nilisema Ibrahimu ndo angeilisi, baadaye ikashindikana ikaja kwa Isaka, baadaye ikashindikana ikaja kwa Yakobo. Ndio nawaletea ninyi uzao wa Yakobo ambao ni Israeli. Maana yake hii ndio ile nchi ambayo Ibrahimu alienda aliikanyaga, alipoenda asijue aendako, alipoambiwa atoke akaenda asijue aendako, alipofika akaambiwa tazama magharibi, mashariki, pande zote. Akaambiwa ardhi hiyo nimekupa iwe urithi wako. Lakini kipindi hicho ilikuwa pori, sio mji. Kipindi Ibrahimu ameenda sio mji, ni pori. Lakini baadaye pamekuja kuwa mji mzuri wenye kutiririka asali na maziwa, kumwagika asali na maziwa, ndio wanapelekwa Israeli, kwa sababu tayari aliahidiwa. Maana yake Israeli ni urithi. Sema ni urithi.
Ni urithi.
Maana yake hata wewe kuna mahali Mungu amekuandalia ardhi, kuna mahali Mungu amekuandalia mali ili iwe ni urithi wako. Amina, amina. Issue sasa ni kujua na namna ya kupambana. Ukisoma kwenye Biblia kuna vitu vya ajabu kweli. Hivi unafahamu matukio mengi makubwa ya kibiblia yametendeka Afrika? Unafahamu Mungu tunaposema Edeni alipokuwa Adamu na Eva ilikuwa ni Afrika. Unafahamu Farao alipopigwa mapigo yote yale ilikuwa ni Afrika, Misri ni Afrika. Unafahamu Yesu alivyozaliwa huko, alipokuwa mdogo akakimbiziwa Afrika. Unafahamu Simoni Mkirene Aliyempokea Yesu msalaba alikuwa ni Afrika, ni Mwafrika, ni mtu wa Ethiopia. Leo hii ni wakimbizi wanakimbia nchi yao. Unafahamu kwamba hata yule aliyetoa kaburi alikuwa ni Mwafrika ambao zikiwe Yesu. Matukio makubwa ya kibiblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya ni Afrika. Maana yake Mungu aliwahi kutembea na kuikanyaga ardhi ya Afrika. Amina, amina. Amina, amina. Maana yake matukio makubwa yametendekea Afrika. Ndio maana unaona wahubiri wakubwa wengi wanaofanya miujiza na ishara mbalimbali ni Afrika. Usidanganyike, ukisikia mhubiri kutoka Ulaya ujue ni mwalimu wa neno la Mungu. Yeye anafundisha imani, atafundisha sheria ya Mungu, neno la Mungu. Lakini watendao miujiza wote ni Afrika. Iwe ni South Africa, iwe ni Nigeria, iwe ni Zimbabwe, iwe ni Namibia, iwe ni Zambia, iwe ni Msumbiji, Mozambiki, iwe ila ni Afrika. Amina, amina. Kwa hiyo Afrika ina mambo makubwa sana ya kibiblia na ina historia kubwa sana ya kibiblia. Ingawa Afrika wenyewe ndo wamelala sasa. Amina, amina. Kuna kitu, mwambie mwenzio kuna kitu. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwamba nitawapa nchi ambayo nilikusudia kuwapa wakina Ibrahimu, kumpa Isaka, kumpa mzee Yakobo, nitawapa ninyi iwe ulisi wenu. Sema Mungu ameniandalia ulisi wangu. Hebu angalia Hesabu sura ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Hesabu 14. Hesabu sura ya 14. Nitasoma mstari wa 11 na wa 12. Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 na wa 12 imeandikwa: Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Mungu amekasirika kwa kutokuamini kwa wana wa Israeli. Angalia mstari wa 12. Nitawapiga kwa tauni, tauni ni ugonjwa, na kuwaondolea ulisi wao. Kumbe ukimkasirishisha Mungu, kuna muda mwingine mtu amenyang'anywa ulisi kwa sababu amemkosea Mungu. Mungu anaruhusu ulisi wako uondolewe. Mungu anaruhusu vitu ambavyo vilikuwa ni stahiki yako, ni haki yako, inaondolewa. Chunguza, utagundua ukimkosea Mungu anakunyang'anya ulisi. Kwanza anasema anakupiga kwa tauni, na pili kuwaondolea ulisi wao. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Kwa analiinua taifa lingine liwe na nguvu, analipa ulisi taifa lingine, kwa sababu hawa wamemkela, hawa hawajamwamini. Angalia kwenye Hesabu hiyo hiyo sura ya 18. Hesabu 18 mstari wa 20. Nitasoma mstari wa 20 na wa 21. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na ulisi katika nchi yao. Haruni anaambiwa hutakuwa na ulisi kwenye nchi ile kule. Ehe. Wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Sio ulisi, sio fungu. Mimi ni fungu lako na ulisi wako katika wana wa Israeli. Yaani Haruni fungu lake ni Yehova. Fungu lake ni Yehova na ulisi wake ni Yehova. Ndio anaambiwa na Bwana, kule kwenye nchi unapoenda kuwapeleka wewe utakuwa na ulisi, ila mimi Yehova ndio utakuwa unanilisi. Maana yake Mungu alikuwa anataka kuwekeza uweza wake, nguvu yake, mamlaka yake ndani ya Haruni. Ehe. Mstari wa 21. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa ulisi wao. Walawi wenyewe wamepewa zaka kuwa ulisi, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Wameamua kutumika wenyewe, hawana kazi nyingine yoyote. Akaambia wenyewe watakula madhabahuni, urithi wao ni zaka. Amina, amina. Hebu endelea pale sura ya 27. Hesabu hiyo hiyo sura ya 27. Nisome mstari wa pili. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema. Sorry, 2 mpaka 11. Mlangoni pa hema. Ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani. Nataka tuone wale watoto wa kike sasa. Anasema baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana, katika mkutano wa Kora. Anasema yeye hawakuwemo katika miongoni wa wale watu 250 walioenda kinyume na Musa kina Kora. Wenyewe baba yao alikufa kwa dhambi nyingine. Ingekuwa amekufa kwa dhambi ya Kora asingepata urithi, ila kwa dhambi nyingine. Lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe. Kumbe kuna mtu ana dhambi zake mwenyewe, sio za kulisi.